Tumepata wagonjwa katika halmashauri za Arusha mgonjwa mmoja, Chalinze wagonjwa wawili, Igunga mmoja, Kahama Manispaa mmoja, Kalambo mmoja, Kigoma DC wawili, Kwimba mmoja, Masasi TC mmoja, Mvomero wawili, Rorya DC wawili na Manispaa ya Ubungo wawili. Hata hivyo, vigezo vya kuwa halmashauri hizi hazikukidhi vigezo vya kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo wana wagonjwa wa surua, lakini katika zile sampuli 5 ambazo zimechukuliwa katika wilaya husika ndani ya mwezi mmoja na tumezipeleka maabara, hawakupata positive zaidi 3 au zaidi. Kwa hiyo sasa jumla tukichukua wale wagonjwa 38 ambao wako kwenye zile wilaya halmashauri 7 zenye mlipuko na wagonjwa hawa wengine, kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Agosti tumethibitisha kuwa na wagonjwa wa surua 54. Hata hivyo tunamshukuru Mungu hakuna kifo kilichotolewa taarifa kutokana na ugonjwa huu. Na tumechambua zaidi wale wagonjwa 54 umri wao. Kwa hiyo 48 walikuwa na umri usiozidi miaka 15 na wagonjwa 6 walikuwa na umri wa zaidi ya miaka 15. Katika kudhibiti ugonjwa huu, wizara imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji wa wahisiwa kupitia mfumo wa ufuatiliaji wa magonjwa na tetesi katika ngazi ya jamii. Tuna watu kule katika kila kituo cha kutoa huduma za afya ambao ndio wanafuatilia taarifa au tetesi za uwepo wa magonjwa kupitia mfumo wetu wa tunaita Integrated Disease Surveillance System. Of course hii ndio maana Dr. Beatrice yuko hapa, ni eneo ambalo tunataka pia kuliimarisha, maana hawa sio tu watatuambia kwamba kuna mtu ana homa na vipele, lakini pia wanaweza wakasema dalili nyingine za corona, dalili za magonjwa mengine ya milipuko, kipindupindu. Kwa hiyo ndio watu ambao sasa hivi tunawekeza nguvu zaidi katika kuwapa elimu na vifaa ili waweze kufuatilia taarifa na tetesi za magonjwa, maana tetesi pia ni lazima ifuatiliwe. Lakini la pili, tulituma timu ya wataalam kutoka Wizara ya Afya ambao walienda katika maeneo yaliyoathirika kwa kuwa na wagonjwa wengi, na sasa hivi nafurahi kuona kwamba bado ufuatiliaji unafanyika na timu za mikoa na timu za wilaya. Lakini jingine, kama mtaona ndani ya wiki hii tumeanza tena kutoa taarifa kuhusu ugonjwa wa surua, ikiwemo dalili na jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu. Ndugu wananchi, kupitia wanahabari, dalili kuu za ugonjwa wa surua ni homa na vipele inayoweza kuambatana na kikohozi, mafua, macho kuwa mekundu na vidonda mdomoni. Na ugonjwa huu hauna tiba maalum, yani hauna sema utatibiwa kwa kitu fulani, bali matibabu hutolewa kulingana na dalili zilizojitokeza. Kwa hiyo kama mtu ana homa atapewa dawa ya kupunguza makali ya homa, kama ni mafua atapewa dawa ya kumsaidia kupunguza makali ya mafua, na kama ana vipele pia atapewa dawa ya kuweza kupaka kupunguza makali ya vipele. Lakini kwa nini ugonjwa huu ni hatari? Ugonjwa wa surua usipodhibitiwa mapema unaweza kuleta madhara makubwa katika masikio ya mgonjwa au mtu ambaye hajapata matibabu kwa wakati, au kusababisha homa ya mapafu, nimonia, upofu wa macho, homa ya uti wa mgongo na kupelekea kupoteza maisha. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaweza ukadharau dalili zake, lakini ni lazima upate matibabu mapema na kwa wakati, kwa sababu usipodhibitiwa una madhara makubwa ikiwemo upofu wa macho, lakini madhara kwenye masikio, uti wa mgongo na mwisho kupelekea mtu kupoteza maisha. Lakini tumeenda mbali, tukafanya tathmini ya mwenendo wa utoaji wa chanjo za watoto nchini Ili kubaini idadi ya watoto wanaopata na kukamilisha chanjo kwa kuzingatia ratiba. Kwa sababu ugonjwa wa surua unakingwa kwa chanjo ya ugonjwa wa inaitwa wa surua na rubela MR. Na sasa ikatupa shauku ya kwenda kuangalia hali ya utoaji chanjo kwa miaka mitatu mfululizo 2019, 2020 na 2021. Uchambuzi na tathmini ambayo tumeifanya imeonyesha kuwa kiwango cha utoaji wa chanjo za watoto nchini kimeshuka na kinaendelea kushuka. Unajua chanjo zinatakiwa zitolewe bila kuwa na kampeni. Kwa mfano juzi tumefanya kampeni ya polio. Hapana, ndio maana tunaita routine immunization. Ni chanjo za kila siku. Mama amejifungua, kuna chanjo zinatakiwa kutolewa kwa mtoto mara tu anapozaliwa baada ya wiki hizi, wiki 6. Kwa hiyo kuna chanjo hizo ambazo tunazitoa. Wataalamu wakishamuona mtu ana dalili za homa na vipele, basi moja ya ugonjwa unaohisiwa ni ugonjwa wa surua. Kwa hiyo watu hawa wameonekana katika vituo vya kutoa huduma za afya. Wahisiwa hawa walichukuliwa sampuli na sampuli zimepelekwa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo katika zile sampuli ambazo tulizipeleka Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii, tukafanya uchambuzi wa sampuli za mwezi Julai na mwezi Agosti 2022. Katika zile sampuli ambazo zilipelekwa Maabara ya Taifa za mwezi Julai hadi Agosti 2022 ambazo zimefanyiwa uchambuzi, zimebainisha kwamba halmashauri 7 zina mlipuko wa ugonjwa wa surua. Vipo vigezo vya kukidhi ugonjwa wa surua. Na kabla sijasema hivyo vigezo, niseme halmashauri hizo ambazo zimekidhi vigezo vya kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua ni halmashauri ya Bukoba, halmashauri ya wilaya ya Handeni. Bukoba zilichukuliwa sampuli 3 zimethibitika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa surua. Handeni DC sampuli 4, Kilindi sampuli 3, Kigamboni sampuli 8, Mkuranga sampuli 4, Manispaa ya Temeke sampuli 12 na Manispaa Ilala sampuli 4. Kwa hiyo ugonjwa wa surua huthibitika na kusemwa kwamba kuna mlipuko pale ambapo kunachukuliwa sampuli 5. Sampuli 5 zile zinapopelekwa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii na kupimwa, sampuli 3 kati ya 5 zikithibitika kwamba ni chanya au ni positive. Kwa hiyo maana yake, na ndani ya mwezi mmoja katika halmashauri moja. Kwa mfano tumeenda Ilala, ndani ya mwezi mmoja tukachukua sampuli 5 zikapelekwa Maabara ya Taifa, kati ya 5, 3 au zaidi zikathibitika kwamba kuna ni positive, maana yake kuna mlipuko wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo sasa hivi tumeona hizo halmashauri 7 ambazo zimekidhi ugonjwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua. Ndugu wananchi, hali hii ya uwepo wa idadi kubwa ya watoto ambao hawajapata chanjo au hawajakamilisha chanjo ikiwemo chanjo ya surua na rubela inaiweka nchi yetu katika hatari ya kupata milipuko ya magonjwa hususan yale yanayozuilika kwa chanjo. Hivyo nitumie kikao hiki kupitia kwenu wanahabari kutoa rai kwa umma, kwa wazazi walezi kupeleka watoto wao wenye umri ya chini ya miaka 5 kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wapatiwe chanjo ya surua rubela kulingana na umri wao. Chanjo ya surua rubela hutolewa kwa dozi 2. Dozi ya kwanza inatolewa mtoto anapofikisha umri wa miezi 9 na dozi ya pili inatolewa mtoto anapofikisha umri wa miezi 18. Sasa wataalamu wangu hapa watajibu, waziri, mtoto ana miaka 3, 4, je, akaanze dozi au asianze dozi? Ili nawachia Wataalam, kwa sababu tumesema tuna watoto takribani zaidi ya 400,000 ambao hawajapata chanjo kabisa. Lakini pia ni wahimize wazazi na walezi kuhakikisha kuwa watoto wao wanapata dozi zote za chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua wanapofikisha umri huu. Kwa hiyo aidha ninawahimiza wazazi na walezi kuhakikisha kwamba mtoto yoyote mwenye dalili ya homa na vipele apelekwe kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi na matibabu, kwa sababu tumeona madhara ya ugonjwa wa surua. Unaweza ukasema tu kahoma. Wewe ukishamuona homa na vipele, niombe sana wazazi na walezi, ukishamuona mtoto ana homa na vimeambatana na vipele, mafua, usichukue muda mrefu, mpeleke kwenye kituo cha kutoa huduma za afya. Lakini na sisi tumeendelea kushusha maelekezo kwa vituo vyote vya kutoa huduma za afya kwamba kuna huo mlipuko, especially katika hizo halmashauri 7 wa muhisi. Kwa hiyo mgonjwa, mtoto yoyote anaweza kawa ni mkubwa pia, atasema Dr. Tinuga ambaye kati ya wale 6 yule mkubwa kabisa alikuwa na umri gani? 21. Kwa hiyo wale wengi ni chini ya miaka 15, kuna 6 wana miaka 15 mpaka miaka 21. Kwa hiyo tukiona mtu yoyote ana vipele, ana homa, tumeshawaambia watu wetu tuwahisi, unakuwa ni wahisiwa wa ugonjwa wa surua mpaka tutakapochukua sampuli na kuipeleka maabara. Kati ya 5 ndani ya mwezi mmoja kutoka sehemu moja zikionekana 3 kati ya 5 ni positive, then maana yake tuna mlipuko. Jingine ambalo nataka kulisisitiza ni kwa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri zote nchini kuchukua hatua zifuatazo ili tuweze kudhibiti ugonjwa wa surua. Kwanza, kufuatilia wagonjwa waliothibitika katika maeneo yaliyoathirika ili kupata taarifa ya uwepo wa wagonjwa zaidi na viwango vya uchanjaji katika maeneo wanayoishi. Kwa hiyo pale nenda kaangalie, tunaangalia katika halmashauri yako kiwango cha uchanjaji cha ugonjwa cha chanjo ya surua na rubela kikoje. Lakini pili, tunawataka waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwamba wanaimarisha huduma za matibabu kwa wagonjwa wenye dalili za surua, ikiwemo kuwapatia matone ya vitamini A watoto wenye umri ya chini ya miaka 5. Jambo la tatu ambalo ndilo tunalisisitiza ni kuimarisha huduma za uchanjaji kwa watoto waliofikia umri wa kuchanja chanjo ya surua kwa dozi zote mbili. Lakini pia kuwapatia chanjo watoto wote ambao walikuwa hawajakamilisha chanjo, ambao wanafika katika vituo vya kutolea huduma za afya na wale wanaokuja katika huduma za mkoba. Lakini mwisho nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuendelea kupeleka watoto wao kupata chanjo dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya.